Yes, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers antidote. And sasa hivi kwenye 254, yani nchini Kenya, what's going on ni mambo na siasa, politics. Kwa hivyo sasa hivi wananchi wanapata muda wa kuchagua kiongozi ambaye anaona anafaa ama atafanya vitu ambavyo vinamfaidisha yeye kama mwananchi wa Kenya, sio? Na mimi kama mzaliwa ambaye ameshinda Mombasa Chuda, nikasema charity begins at home. Kwa hivyo nikasema nitaingia mtaani na nitazungumza na watu mtaani kutokea hapa hapa Chuda, nisikie nao wanasemaje kuhusu utendakazi wa viongozi wa hapa hapa Chuda. Kwa hiyo nimesema ngoja nifike hapa nisikie, kwa sababu kukiwa na issue nyingi utakuta kwamba yule ambaye unaweza mfikia wa karibu either ni mzee wa mtaa au unakuta kwamba ni MCA, ndio ofisi zao zipo karibu kufika. Kwa hivyo nikasema ngoja nisikie na Chuda, watu wa Chuda wanasemaje kuhusu MCA na mwaka huu wanaamua kumrudisha yule yule yupo au watamchagua mtu mwingine. I don't know itakuwaje. So guys, keep it locked with your girl Kazuri Amo kutokea hapa hapa Chuda. And kama huja subscribe to support your girl, just please naomba your subscribe button ili iko hapo kando, ibofie tu, sio? So sasa hivi nipo Chuda stage mwisho and I'm meeting an amazing amazing mama ambaye ni mama yangu mimi, amenijua tangia nipo mdogo. So naye nataka nisikie huu muda wote amekaa Chuda sasa hivi kwa MCA ambaye yupo anajihisi vipi? Shikamoo mama.
Ai, maraba.
Ehe. Naomba tu mama kidogo utajitambulisha. Mimi nakujua lakini labda watazamaji wengine hawakujui.
Kwa majina mimi naitwa Mama Rachel Odanga. Mimi ni mkazi wa Chuda na nimeishi Chuda miaka mingi. Kwa ufupi nimeishi Chuda miaka mingi, zaidi ya miaka 30 na 35.
Lazima itakuwa.
Hey.
Chuda ukiangalia kwa sasa hivi, Chuda ya saizi na Chuda ya kitambo na uongozi ambao uko hapa Chuda sasa hivi, unaweza ukasema nini?
Uongozi ambao uko hapa Chuda kwa kweli si mbaya. Maanake kweli sisi wa Chuda twapendana. Na ikiwa wafanya kazi vizuri tutakuchagua tena. Hasa huyu tuliye naye saizi MCA Samba kwa kweli amefanya kazi. Ni vile tu wanachuda saa zingine wanaenda na upepo. Na huyu kijana kwa kweli amefanya kazi, nyumba zetu zilikuwa choo zina block, ametufungulia, usafi amejaribu. Chuda sisi tukiketi kwa kweli tulikuwa twasumbuliwa, kikosa kuchelewa kulipa nyumba. Lori ishafika, ushakuja kutolewa ndani ya nyumba. Hayo yote kweli amejaribu, amemaliza, yani na usafi pia amejitahidi. Amekuwa mtetezi wetu chini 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 chini, yani mtetezi wa chini kabisa. Ikiwa kuna tatizo zaidi kama matanga anasaidia, yani anyway amefanya, ni vile tu binadamu hatosheki. Hiyo ndo hali ya binadamu, lakini mimi kwa upendo kwa kuangalia kwangu huyo kijana amefanya kazi.
Hapa tunamzungumzia Mheshimiwa Tobias Samba, sio?
Yes, Tobias Samba ndo nayemzungumzia, si ndio aliyoko saizi. Na tena tunaomba Mungu amjalie tumrudishe tena
Kwa hivyo anafanya kazi na anafanya kazi na anafanya kazi tena.
kazi, na anafanya kazi tena, tutamrudisha. Tuomba Mungu amrudishe tena.
Na kitu mimi naitwa Emma.
Tumsikize na mama yetu.
Mimi ni mkaaji wa Chuda, nimelelewa hapa.
Unaweza ukaiweka.
Nimelelewa hapa, nimesoma hapa tokea primary mpaka secondary, mpaka nikafanya kazi hapa. Sasa nimestaafu, nilikuwa nafanya kazi na Kenya Ports Authority. Sasa nimestaafu. Kitu kingine ningependa Bwana Tobias atufanyie, Mungu akipenda, akirudi tuwe na maji ndani ya nyumba. Tumechoka na kuchota maji, hatuna fresh water, ni shida tupu. Sisi tumekaa hapa maji ya fresh mpaka tununue, mpaka tununue, ambavyo naona hiyo inatugharimu sana. Wajua nyumba bila maji haikaliki, mpaka kuwe na maji. Lakini kwa kusema kweli, binadamu hawezi kufanya yote kwa pamoja. Ni kuwa sasa tumpe nafasi ya pili arudi, alafu tuone pale atakapotufikisha.
Ehe.
Lakini twashukuru.
Aha. Sasa mama, nasema hivi, umesema wewe umekaa Chuda yani miaka yote.
Kwa hivyo kabla hajaja Tobias, wale wa viongozi wa mbele yake, ehe, Chuda kulikuwaje?
Nyumba zilikuwa za vuja, nyumba zenyewe ulikuwa hata ukienda kuninino ukiangalia ule uchafu uliokuwa, uchafu umepungua, kusema ile kweli, uchafu umepungua. Ni vile tu hawezi kufanya yote kwa pamoja. Chuda ni kubwa. Kwa hivyo sisi twashukuru alipoingia yeye tumeona tofauti kidogo. Na ni mtu ambaye at least unaweza kwenda ukamuona ukamwambia shida ambayo iko na akakusikiza na akafuatilia.
Na sasa umesema wewe mwenyewe binafsi ushaienda ukamfuata mheshimiwa ukamwambia nina tatizo ile akakusaidia wewe.
Mimi mwenyewe nishamfuata, lakini saa nyingine nafasi alionayo nafikiria pia ni kidogo. Sisi kama hizi mambo ya internet tumetaka sana sisi tuwekewe, sisi ambao tuko kule mwisho. Mpaka kuna siku tulienda, tuna siku tulimuona akipita tukamuonyesha, mpaka leo haijatengezwa internet. We fikiria internet imetengezwa mpaka Kiziwi, zile nyumba za Kiziwi zile wote, na taa pia twataka taa ing'are mpaka huku, na sisi pia tumetana makabro.
Okay.
Kabro pia sisi twataka
Mama, naomba niulize, ukisema huku chini, huku chini ni wapi exactly?
pale St. Augustine. Pale karibu na St. Augustine. Wajua hiyo ndio sasa ndio mwanzo wa Chuda Estate tukija huku ndani. Sasa hapo tunaona kidogo kuna shida, hatuna taa zile za kuangaza pale mahali. Kuna giza ambapo pia ni hatari kwa watu wakitembea usiku.
Okay.
Waweza ukashikwa kabari pale na mtu asionekane, huwezi kujua ni nani.
Okay. Na tuseme kama wamama wa Chuda, mnaweza mkajivunia nini kutoka kwa Mheshimiwa Samba?
Kujivunia, tuweza kujivunia kuwa at least yeye amekuwa ni mtu wa watu, anaweza kusimama na nyinyi mkaongea. Mkaongewa. Kukiwa kuna matanga pia mwenyewe yuwatokezea yuwaja, akisikia kuna mtu mgonjwa pia anatembelea, atake kujua yuendeleaje.
Hata alikuwa akitoa gari lake. Akitoa gari lake la beba wagonjwa apeleka hospitali.
Abeba wagonjwa apeleka hospitali, gari yake mwenyewe, matanga pia mwenyewe yuwaja.
Matanga hakosi.
Bora ajue tu basi yuwaja.
Sasa naomba niulize, ingekuwa labda yupo kwenye chama nyingine ambao sio ODM, chama cha ODM, bado ungempenda vile vile ama umempenda kwa sababu ya chama?
Mimi ningependa angekuwa ni chama kingine, tuseme kwa hivi sasa angeamua ende chama kingine, lakini ni anasimamia UMCA hapa, tungempigia huko kwingine aliko. Wajua sasa mambo aliyoko unampigia mtu, sio chama peke yake, unamwangalia ule mtu.
Asante sana, asante sana. Mama, una la kuongeza labda?
Mimi sina la kuongeza, nashukuru tu.
Unashukuru, unamwombea arudi tena na tena na tena.
Tena. Tena na tena.
Okay. So tumekuwa tukiwasikiza mama zetu hapa Chuda, na tupo na mama hapa ambaye amekulia Chuda hapa hapa, na mamangu pia hapa amekuwa hapa hapa Chuda tangia mimi nipo mdogo, ananiona mpaka nipo hivi sasa najielewa hivi, ananiona hapa Chuda. Na kwa hivyo naye anazidi kusema kwamba Chuda imebadilika sana kwa sababu ya Mheshimiwa Tobias Samba. Tutazidi kuzungumza na watu wengine nao tusikie wana maoni gani kuhusu Mheshimiwa Tobias Samba, ama labda wana mtu mwingine ambao wanaona yupo beta kumshinda yeye. Kabla tujasahau, nipo hapa Chuda mwisho, hapa ndo mama yetu hapa, hapo na duka ya kushona nguo, si ndio mama? Labda naweza waambia kidogo kuhusu shughuli zako hapa dukani.
Mi kwa kweli ni fundi, nashona nguo zote za kike, za kiume, zote mpaka nguo za shule nashona. Kwa hivyo mi nawakaribisha, hata nyinyi mkiwa na kazi nileteni niwafanyie kazi.
Sawa. Ehe, mmesikia sasa. Hapa Chuda mwisho sio Make Rachel, huwezi kumkosa. Okay, naomba mzidi kusubscribe hapo na tuzidi kusikia maoni ya watu wa Chuda wanasemeje. Ama vipi? Asanteni mama zangu.